Mama yako upo ndani?
What?
Mama yani. Mama yupo ndani, mama yako anayekuzaa wewe.
Naona hatuelewani Kiingereza eh? Jina lako ni nani?
Aha. Naitwa Mjomba Athumani Kiazi Isa. Mama yako anaitwa Mwajabu Kiazi Isa. Kwa mimi na mama yako tumbo hili tumbo moja kama wewe ambavyo na mdogo wako Pimpo tumbo hili moja. Kwa na sisi tulifuatana hivyo hivyo. Na alikuwa ananipenda, alikuwa ananipenda, alikuwa ruhusu mimi ninyanyasike. Eti niteseke hivi, alikuwa ruhusu. Na ndio maana akanipigia simu akaniambia mdogo wangu njoo, nikasema nije.
Wewe mimi we mjomba wangu wewe.
Kwanza hata hujaniambia baba yako uko wapi, hujaniamkia, eh? Hujanikaribisha. Oh, kali mgeni umejifunza. Ingebidi uniite ndani uniambie mjomba, karibu maji hapa ya kunywa. Mjomba, nimekumisi. Wewe hata umisi wa jomba jamani. Mjomba nimejivuta huko nimependeza. Sasa niingie ndani wewe naye utasumbua.
Hakuna mtu kuingia.
Wewe una nini wewe?
Wajomba wangu wote najua.
Ehe, sasa uliyembakiza ilikuwa ni mimi. Mimi nilikuwa nimejificha kwa muda mrefu, sasa nimekuja. Leo sasa utanijua, nitajitambulisha, nitaweka kila kitu bayana. Na kama unataka nitakuja nazo. Nitakuwa nimekuletea zawadi. Mpisha niingie ndani.
Mama! Be! Njoo uone koti na kofia huku.
Kwa mwili uone. Ah. Dada yangu, dada yangu.
Mama, kumbe mnajuana.
Mjomba wako.
Mbona ngoma nakwambia mjomba?
Jamani, haya msije mkadondoshana hapa sasa hivi.
Kama nilivyo hadi kisogo ona. Ona.
Karibu sasa ndani.
Nini? Nini?
Jamani, mwanangu ana mambo.
Anachekesha. Bana, huyu mtoto bana.
Karibu kaka, ingia.
Asante.
Maana mmekutana.
Kwani kwenu hajapika?
Nyepi wewe. Ah, mwanangu ana mdomo jamani, sijui ni mza siku gani.
Ah, dada. Hamna kachangamfu bana mimi.
Ni uchangamfu gani? Ai, kazidi.
Upo na ngapi?
Mshushe asikutie njiani.
Hapana, mimi hapa acha tu nipakate.
Wewe jikaze sasa, unapenda upakate.
Upo na ngapi?
Ah, vipi lakini za huko?
Uko safi tu. Sasa ndio tena mahindi yamepanda bei sasa hivi.
Na tumeona maana kuunga sio wenyewe tunanunua kilo 1800 kama bei ya mchele.
Sasa bwana mtu ale ubwabwa.
Na wewe tena kwa kupenda ubwabwa.
Na shauri mtoto ni kama ushauri tu.
Ndio ushauri, ushakuwa mtu wa ushauri na saa tena.
Mtu ale wali.
Makubwa, niambie lakini hamna mpya huko.
Uko mpya wanasalimia.
Hujaleta hata zawadi.
Zawadi nitamwachia pili koti kama zawadi.
Mimi sitaki koti kama la wazee.
Sasa zawadi.
Si unaona mdomo wa mjomba wako huo.
Zawadi haikataliwi. Sawa. Kaja makango bana.
Sasa ngoja mimi nikawatafute chakula. Au njaa bado?
Tayari shatushika mimi na Pili, tuletee chakula tule.
Aku mimi sisikii njaa.
Watuletee chakula tule. Wewe. Sawa, chakula tule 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 tule. Ah, dada.
Mimi sitaki, nimesema chakula.
Haya, ngoja basi mimi nikatoe chakula kwanza.
Ah, jamani mimi nimesema sina
Ah, sawa.
Mwanangu ana nguvu huyu.
njaa.
Hai jamani, haki ya Mungu.
Usimponze mgeni. Usiuponze. Sawa. Ukiongea utauponza mdomo. Usimponze mgeni. Vipi? Mbona saa ngapi?
Anko, nikuulize kitu.
Ehe. Kwenye maswali hapo ndo mahala pangu sasa. Uliza swali lolote hapa nilivunje. Mimi darasani kwa nakuwa wa kwanza. Wakitoa mtihani wa kwanza mimi. Athumani Kiazi wa kwanza. Ukija kwenye hadithi za sungura na fisi ndo sifai kabisa. Umeona? Haya, uliza swali yani uliza.
Ukitoka kwenu hadi hapa nauli shingapi?
Hapa hesabu ya haraka haraka, sasa mimi mwana mahesabu 2000.
Si bora ungekula hotelini. Anyway, endelea kuvizia vizia.
Hilo nalo neno.